Hii ni BM Online TV. So hii ni exclusive tunataka tufanye sisi na wewe hapa. Unajisikiaje?
Najisikia fresh na nashukuru sana. Mi niko fresh, niko poa.
So mi naitwa Maki Mo na nipo na Kachala. Nataka kupiga nawe story. Kwanza moja, tunaanzia jina. Ni kwa nini unaitwa Kachala V?
Kachala ni jina ambalo limeleta tamaki sana mtaani. Watu wana discuss sana kuhusu jina. Kwa sababu ile jina wanajiuliza sana kwa nini naitwa Kachala. Yeah, mi naitwa Kachala V. Nafanya mziki na hilo jina lina tafsiri yake. Tafsiri yake ni kubwa sana hilo jina.
Nini hasa tafsiri yake? Kwa sababu unatuambia jina ni kubwa na lina tafsiri yake. Nini kipo ndani wake? Kwa nini liwe na tafsiri kubwa hilo jina? So kama majina mengine?
Jina langu lina story ndefu sana.
Kivipi yani liwe na story ndefu?
Hata nikisema nianze kutoa tafsiri ya hilo jina hapa, tunaweza tukachukua muda sana.
Kumekuwa na system ya wasanii kuwa na machawa. So na wewe unayechawa sasa hivi na hao machawa unahisi nini wanaongeza kwenye muziki wa Bongo Flava? So huenda na wewe sasa hivi umeshakuwa naye chawa. Tuelezee chawa wako ni nani na unahisi machawa wanaongeza kitu gani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Bwana, machawa anaweza kawa wazuri au wakawa wabaya vile vile. Machawa, unajua kufanya kitu tunatofautiana. Kuna mwingine unaweza ukampa kazi yoyote akafanya. Kuna mwingine unaweza ukampa kazi yoyote akashindwa kufanya, akachagua kazi. Lakini uchawa ni mtu sasa hivi kwa wasanii imegeuka kama ni ajira. Mtu anaamua tu kuwa chawa ili aongee chochote yule msanii jamaa, kwa sababu anaongea kuhusu mimi, ananitengeneza kwa watu, anapinga vitu watu ambavyo wanadisi. Okay, sio mbaya, jamaa anafaa. Lakini uchawa kwa mtoto wa kiume sio mzuri sana. Yaani uchawa unakulemaza, unashindwa kufanya vitu vyako kama wewe.
So ni msanii gani aliye kuinspire mpaka ukaingia kwenye industry ya Bongo? Na we ni mtu wa Mbeya, uliamini Mbeya huwezi kutoboa pasipokuja Dar es Salaam au inakuwaje?
Yaani mimi Mbeya ni home na wanajua Kachala V ni nani na nafanya mziki. Sasa kama nafanya mziki kutanua soko langu la mziki, sijaweka ile kwamba eti ukifika Dar es Salaam ndo unatoboa. Mkoa wowote unaweza ukatoboa, kwa sababu mtu kutoboa haijalishi ametobolea sehemu gani. Kuna watu walifanya nyimbo mkoani zikahiti.
Hiyo kwa sasa hivi hauna management, ni supporters ambao uko nao?
Ya supporters ambao niko nao wana nguvu. Lakini pia kama atatokea mtu anataka tufanye kazi, tunafanya kazi.
Kachala, mi napenda nikuulize swali moja. So kumekuwa na bifu za wasanii wengi sana hapa Tanzania. Unalitazamaje hilo bifu katika kuinua muziki wetu wa kizazi kipya hapa Tanzania, na linatupeleka wapi hasa watu wengi kuwa na mabifu?
Bifu wasanii zinaweza zikawa ni nzuri afu ni mbaya vile vile. Kwa sababu kuna bifu nyingine unaweza ukazungumziwa kitu kibaya kwenye hiyo bifu ikakudondosha moja kwa moja. Kwenye hiyo bifu unaweza ukazungumziwa kitu kizuri ukapanda ukawa juu zaidi. Kwa bifu unaweza likawa ni nzuri au ni mbaya vile vile. Kwenye akaunti yangu ya YouTube unanipata kwa jina la Kachala V, unaandika double V. Unaandika Kachala, unaacha nafasi afu unaandika VV. Ndio utakuta midundo yangu yote mikali kule, na kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Insta utanipata hiyo Kachala V. Ukienda kwenye Facebook ukisearch Lutengano Mwanyonga utanipata pale. Ko ndo hivyo, nashukuru mashabiki kwa support yenu. Naona nashukuru sana, naona mpaka hapa nilipofika sasa inanipasa niwashukuru. Kwa asanteni sana na wakubali sana wanangu wa Mbeya wote, na appreciate sana wanangu.